Umaarufu muda mwingine ni mzigo sana ama ni shida kwa wakati fulani, kwa sababu lazima ukubali kubeba yote mazuri na mabaya ambayo utaambiwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa haya yamemkuta KAJALA. Kama unakumbuka vizuri, jana kabla Harmonize hajaachia video yake mpya ya Wote ambayo ni ya wimbo unaopatikana kwenye albamu yake Made for Us, zilianza kusambaa picha zake na FEZA KESSY huko mtandaoni. Wengi wakaanza kudhani labda ni mahusiano mapya Harmonize ameanzisha baada tu ya kuachana na KAJALA. Sasa kilichofuata ulikuwa ukipita kwenye peji mbalimbali wakawa wanapost, na baadhi ya media pia ziliandika kuwa haya ni mahusiano mapya, new couple in town, kitu ambacho baadaye kikaja kujulikana sio hivyo, ila tu ni masuala ya video. Sasa ukienda kwenye peji ya KAJALA kuna posti ya mwisho ambayo aliiweka ina masaa kadhaa tu, na alichokifanya aliweka tu picha yake na kuandika may all your vibes say I've got this, kwa maana ya kwamba zile hisia zako zote ama mawazo yako, mambo yako yote yaseme kwamba hili nimeliweza ama nimelibeba. Nadhani kwa lugha rahisi iko hivyo, au sio? Comments hapa zilikuwa zaidi ya 1159. Ndio maana anasema kwamba umaarufu muda mwingine ni mzigo, kwa sababu lazima ukubali kuambiwa mabaya na mazuri, utatukanwa, utapendwa pia. Sasa asilimia 95 ya comments ambazo zimewekwa hapa, wengi walianza kumshambulia hapa. Kwa mfano, nimeona comment ya huyu anaitwa Your Boy Scott aliandika, ngoja tu unfollow sasa hivi, huna umuhimu tena, mwanetu jeshi kashasonga mbele. Mwingine anaitwa Niki aliandika, shemeji yetu mpya mdogo mdogo mpaka raha. Huyu mwingine anaitwa Esther aliandika, new baby in town but I love you mama P, ungevumilia tu mama basi. He engaged you, of course he was going to marry you, whatever he did, no man is perfect, now what is next? Mwingine ameandika, tukitoka kwa Feza tunarudi upya kuomba msamaha na tunyimbo tutamu, akaweka emoji za kucheka. Mwingine ameandika nakupenda, yani huna stress baby. Mwingine ameandika, anaitwa Sudi ameandika, ona huku Konde anajiachia na mtoto mlaini, wewe umri kidogo umekutupa mkono, tuache dada, nadhani ni muda wa kumsapoti Feza sasa, tumepata shemeji mpya. Mwingine ameandika, anaitwa King ameandika, Konde ana mwanamke mpya mama, umemuona? Mwingine ameandika, anaitwa Vena ameandika, kiukweli video ya Wote ni kali kuliko nitaubeba. Feza amekufunika mbaya, amejiachia humo ndani kama ni wapenzi kweli. I wish iwe couple, hii itapendeza zaidi kuliko ile ya kwako. KAJALA ameweka neno lingine zito hapa mwisho, sitalimalizia. Huyu mwingine ameandika, wenzio wamekutana gym huko, washaanzisha mahusiano shoga yangu. Sawa, Cutting Master Barber Shop. Rose Mkabali ameandika, ninachokipenda kwako mama, ukiwa in a relationship au ukiwa nje huna muda wa kulalama, busy na mambo yako, that's you. Filipo Tweve ameandika, amini hii KAJALA, sasa hivi Makonde alivyokuacha nyota yako imeshadondoka, huwezi ukaenjoy ukapendwa na mbwa yoyote, hata kama toto la Chitoholi lilikuwa halijatulia ungevumilia tu, mbona ulikuwa unaenjoy, unakuwa ya pipa kila kukicha, na ona saa hizi sasa huna pa kwenda, ni gym tu na nyumbani. Du, mwanaume kuto kutulia ni hurka, ipo kwa damu. So wewe akikupenda jali unachokipata, nalia tu na zile KAJALA 1 and 2 tena zote ni, hajamalizia hapa lakini nafikiri alikuwa anamaanisha range. Ona sasa hivi hata mwezi haujaisha mwenzako kashaopoa, maisha yanaendelea, we baki na memories zako sasa unaumia. Akaweka emoji vya kama analia hivi. Mwingine ameandika, umeona post za Konde Boy lakini anaitwa Florence Gentina. Dabi ameandika, kweli maisha ni kuvumilia dada, najua unapata shida hapo ulipo, unailazimisha furaha lakini uso wako ni kama una huzuni sana. Konde kashaweka kitu huko dada, chupa hilo wote limetoka sasa, chupa lenyewe lilivyokuwa kali humo ndani mpaka wivu naona mimi. Pole sana dadangu, maisha ndio yalivyo, leo kukosa kesho utapata. Huyu mwingine ameandika, anaitwa Lightness ameandika, haumshindi maumbile shemeji yetu mpya. Nimeilainisha hiyo comment lakini ametumia neno uzito lile. Huyu mwingine anaitwa Mwana ameandika, kweli utapeli kazi utakuponza bibi. Yaani ulipewa range zote zile lakini bado tu ukaona haitoshi, ukaanza kuhangaika. Sasa Konde kashahamisha majeshi huko, kazi kwako kuumia roho tu na kuona mapicha picha, labda uhame Instagram bibi. Anyway, mwingine anaitwa Charlie Boy ameandika, hujasikia chochote?
Mwingine ameandika, anaitwa Kidote, ameandika uhuru ni wako dada kuchagua kupambania penzi jipya na wewe ama uendelee kuumizwa na haya yanayoendelea kwa Konde Boy. Raha naona mie jamani, nampenda sana Konde Boy na sasa ni muda wa kuhama kwenye hii page yako. Anyway, mwingine ameandika Lucy, anaitwa Lucy Cute, ameandika no matter what uko na H baba, akaweka emoji za kucheka. Mwingine ameandika PC kali ya taifa imetangazwa rasmi leo, anaitwa Katembo Koni. Isa for real ameandika maji mama mnaingia gym mkatafute mkakutane na vitoto vidogo sana. So ni baadhi ya comments ambazo watu wanaziweka kwenye hii post ya KAJALA. Mwingine ameandika ushaona kwamba Konde ana dada mwingine, anaitwa Mr TI257. Huyu mwingine ameandika wacha we hauna hata time, anaitwa Gosi Daily TZ. Maki ameandika tulia dada, wacha kurukaruka, caption za kimotivation hizi, ushakuwa motivational speaker dada. Mbona mambo tulikubaliana ni kimya kimya, sasa imekuwaje? Mbona kama unateseka sana? Sema Konde na FEZA KESSY wamependezaje? So ni baadhi ya comments hizi nimesoma chache tu, watu wameziweka kwenye hii post ya KAJALA wakimshambulia kiukweli kutokana na haya ambayo yanaendelea. Unafahamu tena maisha haya, ndio maana nasema umaarufu muda mwingine ni mzigo, kwa sababu imagine KAJALA sasa hivi anaoga matusi kutokana na kile ambacho kimetokea ama kinaendelea kati ya Harmonize na FEZA KESSY. Ingawa Harmonize ameweka wazi kwamba ilikuwa ni video tu, na kwenye Insta story yake leo amekuwa akiandika vitu tofauti tofauti kwamba sio kweli jamani, mimi sijatembea na Feza na nini. Lakini ukiangalia kwenye ile video, wengi wamependa sana video, chemistry iliyoonekana kati ya Harmonize na FEZA KESSY ni tofauti kabisa na ile chemistry ambayo ilionekana kati ya Harmonize na KAJALA kwenye Nitaubeba, au sio? Wote imeweza kuwa ni video noma sana kiukweli, wamejiachia humo ndani kama ni watu ambao wamekuwepo pamoja ama wakiishi pamoja kwa kipindi kirefu sana. Sijui kama walikuwa ni washikaji, lakini kwa kile ambacho kimeonekana kwenye video kimeweza kuwavutia watu wengi kiukweli. Na video yake ina comments nyingi sana positive, na hata ukipita social media wengi wamekuwa wakishare wakielezea namna ambavyo Harmonize ameweza kuperform vizuri humu ndani, lakini pia FEZA KESSY akifanya kazi noma kabisa ya kupendezesha video. Ukiona hii video kama hujui, unaweza ukahisi hawa ni wapenzi kweli kweli, au sio? Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye utapenda kujiunga na VIP 1 pamoja na VIP 2 membership hapa SnS. Hii ni kwa wale ambao watahitaji kupata vitu vya ziada zaidi. Huko kuna shoutouts zinatolewa, kuna vitu mbalimbali ambavyo pengine labda huvisikii hapa kama hadithi na vinginevyo utavisikia huko. So unaweza ukajiunga kupitia link ambayo ipo hapo kwenye description, moja kwa moja itakupatia maelekezo. VIP 1 unajiunga kwa $1 na VIP 2 unajiunga kwa $5. So utachagua mwenyewe ipi unaipenda. Kama uko tayari basi linki hapo kwenye description moja kwa moja itaweza kufanya uweze kujiunga na ukawa member, ukapata hiyo membership, au vipi? Karibu huku, tayari kuna baadhi ya wanafamilia wameshaanza kujiunga, na naendelea kukukumbusha kwamba kwa mtu ambaye atajiunga huku haimaanishi kwamba yule ambaye hajajiunga hatopata content kama kawaida hapa SnS. Kila kitu kitaendelea kubaki kama kilivyokuwa, isipokuwa kwa wale ambao watahitaji kupata vya ziada basi watajiunga kwenye hii membership, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.